Niko pamoja na Mheshimiwa Mollel, naibu waziri wa Wizara ya Afya, lakini pia niko na katibu tawala wa mkoa wa Kilimanjaro, Dr. Shekalaghe. Tumewaita hapa ili tuwape taarifa kuhusiana na ubadhirifu wa shilingi zaidi ya milioni 520 za mfuko wa bima ya afya, National Health Insurance, ambao umefanywa na baadhi ya watumishi wasio waaminifu wanaofanya kazi kwenye baadhi ya taasisi za afya kwa maana ya hospitali, vituo vya afya pamoja na maduka ya kuuzia dawa. Sasa ubadhirifu huo kwangu mimi, sote tumekubaliana kwamba haukubaliki, na kwa maelekezo ambayo nayatoa baada ya kuwa tumebaini hivyo, vyombo vya usalama kwa maana ya polisi, TAKUKURU na wengine wachukue hatua za haraka sana kuhakikisha kwamba fedha hizo zinarejeshwa. Lakini pili, wote waliohusika na ubadhirifu huo wa hizo fedha shilingi milioni 520 zinarejeshwa kwa ajili ya kwenda kwenye mfuko wa bima ya afya. Vinginevyo, kama tusipofanya hivyo, huu mfuko utakufa, wakati mfuko ambao tunautegemea kwa ajili ya afya za wananchi wetu.
Tusipohakikisha kwamba kuna matumizi mazuri na kuna uadilifu ndani ya mfuko wetu wa bima ya afya, na tukaendelea kuacha huu ubadhirifu unaendelea kwa kutumia watu wachache hawa, adhima ya rais wetu ambayo rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amesema tunahitaji Watanzania wote waende wakapate kadi yao ya bima ya afya. Na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametenga kwenye bajeti ya mwaka huu tu zaidi ya bilioni 148 kwa ajili ya kupeleka kwenye mfuko huu wa bima afya kwenda kusaidia wananchi masikini wasiojiweza. Sisi ambao tunasimamia mifumo, tusiposimamia mifumo kuondoa uchafu wote na ubadhirifu wote, mfuko huu hautafika 2025, utaenda kukolapsi. Kabla ya hapo, sisi ndio maana tunachukua juhudi hizi na tunaendelea kuelezea kwa vyombo vya habari ili kila mwananchi asikie, ila kila mwanabima asikie, ili kila mtumishi asikie kwamba hatuna utani na hata ufanye nini tutakukamata. Ukienda pale KCMC, watumishi wanatumia mfumo, wanacheza pamoja kwa kushirikiana na maduka ya dawa, wakishirikiana na maduka na baadhi ya maduka ya dawa wanaandika, wanaingiza kwenye mfumo, inaonekana kwamba mgonjwa ametibiwa KCMC, ametumia kadi KCMC, lakini hajatumia, anaenda anachukua dawa kwenye duka la dawa, manesi na madaktari wengine wasio waaminifu wanachukua, alafu zinatumika kwa namna isiyowezekana. Ukiangalia kwa KCMC peke yake zimepatikana hasara ya milioni 248. Kuanzia sasa kila Mtanzania ahakikishe kadi yake ya bima ya afya inatumika kufanya malipo halali tu. Ahakikishe kwamba hakuna malipo. Kila mwenye duka lake la dawa ahakikishe anaposaini fomu za bima ya afya na anapopokea na anapodai madai, adai madai halali tu. Kila mwenye hospitali yake na kila taasisi ya serikali ya hospitali, hakikisheni watumishi wetu, hakikisheni matumizi ya hizi kadi za bima ya afya, taasisi zenu na hospitali zenu hazitumii vibaya kadi za bima ya afya na hizi fomu za bima ya afya. La sivyo hakuna atakayebaki salama. Lakini nitumie fursa hii vile vile, tumekamata watendaji ndani ya hospitali ya Mawenzi, tumekamata watendaji ndani ya hospitali ya KCMC, tumekamata watendaji kwenye hospitali mafamasi mbalimbali, lakini tunakwenda tunataka tujue, tunataka tunaiagiza na sasa tunataka kufuatilia hata kwenye ofisi zetu za bima afya ni watendaji gani ambao wengine wanashirikiana na hao watu kufanya haya mambo ambayo yanaendelea. Kwa hiyo uchunguzi unaendelea, sio tu kung'amua kwenye maduka yetu ya dawa, kwenye mahospitali yetu na hata kwenye mfuko wetu wa bima ya afya, tuwajue wale watendaji ambao na wao wanashirikiana na upande wa pili kubadhirifu mfuko wetu wa bima ya afya.